Utakuta hata Said nani Hasan al-Basri tutakuja kuelezea historia yake kwenye vipindi vijazo, lakini yeye sio kama tazungumzia yeye, familia yake ndio walikuwa ni watumwa. Kwa hiyo hata wewe ufanyeje utahesabika ni katika mawali tu, kwa sababu watu wanaangalia lile shina vile lilivyotoka. Kama kuna mtu alitoka katika utumwa afu kwa wewe ndio umepitia pale, basi unahesabika ni katika mawali. Said bin Jubeer, Mwenyezi Mungu alimpa elimu akampa na uchamungu. Alikuwa ni mmoja katika wanafunzi waliochukua tafsiri ya Qur'ani kwa Abdullah ibn Abbas. Said bin Jubeer anaelezea kwamba maisha yake vile alivyokuwa alivyoishi, alivyokuwa kwamba yuko katika nchi ya Iraki kuweza kufanya ibada, na alikwenda kujificha kulipokuwa na fitna zimeanza kuzuka Makka. Kuna Abdullah bin Zubair, kule kuna Abdul Malik. Said bin Jubeer akatafuta sehemu ambayo itakuwa ina amani, akaenda zake Iraki, akaenda akakaa kule, mara akapelekewa Hajjaji Ibn Yusuf al-Thaqafi, ambaye alifanya makubwa katika kuweza kuwasaidia Waislamu, na vile vile alifanya makubwa katika mambo ya kuweza kuwaua baadhi ya wanawachuoni mbalimbali, wengine ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa madai aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu kama atatuwezesha kuja kuzungumza historia yake, itabidi tuweze kurejea vitabu vingi sana, kwa sababu kuna baadhi mpaka wanachuoni wamemkufurisha Hajjaji, na kuna wengine wametawakafu wakasema hapana, Hajjaji ana kheri ambazo amezifanya na kuna shari ambazo amezifanya. Kwa hiyo Hajjaji ni kama Waislamu wengine tu, kuna kheri, ana kheri zake, ana shari zake. Bali mpaka wengine wasema hivi, kila umma una Firaun, na Firauna wa umma huu wa Mtume Muhammad ni Hajjaji. Leo kama Musa wataleta Firauni wao yule, na umma huu wakaleta Firauni wao ambao ni Hajjaji, Hajjaji madhambi yake yatakuwa mengi kabisa. Na kusema kweli ukiangalia ni mubalagha katika masala haya, lakini wallahu aalam, kama tutakuja fikia kuweza kuelezea Hajjaji jinsi vile alivyofanya, isipokuwa katika upande huu bila shaka lazima tuweze kumuelezea Hajjaji, kwa sababu kifo cha Said bin Jubeer kilitokea mikononi kwa Hajjaji ibn Yusuf al-Thaqafi palipotokea fitna ya Ibn al-Ash'ath, kwamba kulipotokea kikosi kujitoa na kuona kwamba kuna mambo yanayofanyika ambayo si haendi kisawasawa na Uislamu, wakaamua wapige vita uongozi uliokuwepo wa Bani Umayya, na Said bin Jubeer akaingia katika fitna ile. Kwa leo Hajjaji akawa na chuki naye. Kwa sababu gani? Kwanza alikuwa na chuki naye sababu alikuwa amemweka kama yeye ndiye ambaye anamshauri wake katika baadhi ya mambo. Kingine alimweka kama alikuwa katika mambo ya fatawa, alikuwa pale Iraq ilikuwa yeye ana nafasi kubwa. Lakini baada ya yote hayo ilibidi kwamba Hajjaji aone kwamba huyu anastahiki, lazima nimuue. Said bin Jubeer rahimahullah, Said bin Jubeer Mwenyezi Mungu amrehemu, na ni moja katika watu ambao walikusanya elimu kubwa. Said bin Jubeer katika munakasha mkubwa uliopita na Hajjaji kwamba aweze kumtawalisha katika akakataa mambo mengi sana, mwisho akambakisha kwamba awe ni imamu wa msikiti na kufundisha watu, na kukitokea jambo wakati mwingine amuite kuweza kumshauri. Said bin Jubeer rahimahullah akabaki katika hali kama ile mpaka ilipotokea Ibn Ash'ath kwamba anataka alipopewa jeshi akaenda alikokwenda, alafu akarudi ile jeshi alilopewa akataka kufanya tuseme mapinduzi, kumpindua Hajjaji, na kwamba ili kwamba jeshi lile likusanyike watu wa Iraki wote kwamba wakatae uongozi wa kuletewa Hajjaji. Hajjaji ana mambo makubwa ambayo aliyafanya, na tuseme kwamba kutakuwa kila tukizungumza lazima tumzungumze Hajjaji, sababu matukio ya Said bin Jubeer yameambatana sana na Hajjaji. Said bin Musayyib, Said bin Jubeer alipokuwa ameishi katika maisha yake, siku moja aliomba dua, asema tulikuwa watu karibu watu watatu, tukaomba dua mpaka tukasikia ladha. Na katika alama za kujibiwa dua mojawapo ni mtu kusikia ladha. Hakika sio ile mtu aomba dua, kuna mtu wa kusubiri hapo nje wapiga dua za haraka haraka, lakini waweza kuomba dua mpaka nywele zikakusimama, ukasikia dua mpaka machozi yakakumwagika, sio ya kumwagika kwa furaha, ya kumwagika hali kwamba waona kwa Mwenyezi Mungu atanikubalia maombi yangu. Kila mmoja tulipomaliza pale tukaulizana kwamba wewe umeomba nini? Mmoja akasema nimeomba wala nife shahidi.
Akafuatwa wa pili, wewe umeomba nini? Akasema nimeomba nife shahidi. Said bin Jubeer asema wenzangu wote wameshakufa shahidi, na mimi pia niliomba nife shahidi, na mimi naonyesha kwamba nitakufa shahidi kwa sababu wenzangu dua zao zilikubaliwa, na mimi nina tamaa kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataniruzuku kufa shahidi. Lilipotokea fitna ile, ilibidi Said bin Jubeer ajifiche. Alijificha muda mrefu sana. Mara atafuta huku ajificha huku, mara ajificha huku ajificha huku. Said bin Jubeer akakimbia mpaka mwisho akaja akashikwa siku hiyo. Akaambiwa wewe ondoka hapa. Sema wallahi nimemkimbia Hajjaji mpaka nimeona haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Nimemkimbia Hajjaji bin Yusuf al-Thaqafi mpaka nimemuona haya Mwenyezi Mungu. Naona sasa nipumzike, tulie takalo Mwenyezi Mungu ambalo amelipanga ndio hilo hilo. Kwa nini namuogopa mtu namna hii? Kwa hiyo siondoki tena hapa. Atakayefikisha habari na afikishe. Kwa hiyo akabaki pale. Kumbe askari wa Hajjaji wako katika kumtafuta. Miaka imemalizika. Tuchukue mapumziko mafupi tujue kutatokea nini katika kipindi kitakachofuata. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
بحمد الله نبدأ في المقال، وذكر الله في كل انفعال.
Qul li man tuashir aqul laka man ant, niambie wasuhubiana na nani na mimi nitakwambia wewe ni nani. Tayib, tunapozungumzia tumtaka kijana abid mwenye kufanya ibada. Huyu ndio kijana tunayemtaka. Sio tu hivyo basi, ndiyo ni vizuri ushaelewa maana ibada, lakini tunataka awe ni kijana mtekelezaji wa hizi shaair taabudia. Ikiwa jabali litaweza kubaki pale lilipobaki, basi na wewe utaweza ukaniona.
Lugha za mwetu, mtu mwenye kipato kikubwa anakuwa adui na hawa wasiokuwa nacho, lakini hawakwenda kulalamikia uwezo wao wa kidunia walionao, wamekwenda kulalamika kinachohusiana na akhira yao. Tunaendelea na somo letu la hadithi, na leo tutaangalia hadithi ya 25 katika hadithi ambazo kwamba amezikusanya Imamu Nawawi katika kitabu chake kilichoitwa Arbaina Nawawi.
بحمد الله نبدأ في المقال، وذكر الله في كل انفعال.
Mujaddadan uhayika bitahiyya alislamia alkhalida. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tukiwa tukielezea Said bin Jubeer, wakati huo sehemu alikwenda kujificha, aliona aende Makka. Akaenda akakaa, baada ya kukimbia kimbia sehemu nyingi sana, lakini mwisho akaja akashikwa, akatiwa pingu. Said bin Jubeer tiwa pingu nzito, yani hata kama itakuwa ameanguka chini basi hawezi kukimbia. Said bin Jubeer rahimahullah akachukuliwa, anapelekwa kwa Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Huyu mtu ambaye alikuwa ametawala nchi ya Iraki kwa tusema kama vile itakuwa ni balozi ambaye katumwa hasa maalumu na Abdul Malik, akakaa pale kwa muda mrefu na hakuweza kuondolewa Hajjaji katika mji wa Iraki mpaka alipokufa. Hajjaji bin Yusuf al-Thaqafi, katika mambo ambayo anazungumza, siku moja alipanda katika mimbari akawaambia watu, ushhidullah alladhi la ilaha illa ghairuhu inna hajjaja kafir, na kushuhudieni Mwenyezi Mungu ambaye hapana Mwenyezi Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye, kwamba Hajjaji ni kafir. Akaangalia kulia na kushoto, watu wamemtolea macho, akasema kafiru billahi wal uzza, kwamba sio kama namkufuru Mwenyezi Mungu, na kufuru Lata na Uzza. Na tukija tukielezea kisa chake, tutaelezea kwa upana zaidi namna gani mambo ambayo aliweza kuyafanya na maukifu ya wanachuoni katika kumwelezea Hajjaji. Ila napenda kusema kweli katika kisa kikubwa huwa nichukue kwa sehemu ambazo zinakuwa na mazingatio tufaidike katika kisa kama hichi. Akachukuliwa Said bin Jubeir kupelekwa kwa Hajjaj bin Yusuf Thaqafi, akachukuliwa akapelekwa mpaka alipofika sehemu ambayo ilikuwa ni msikiti anaoswalia, akaenda kasali pale, akaenda kuwaaga wanafunzi wake baada ya miaka mingi iliyopita, akaenda kuwaaga pale, kisha akaambiwa, sisi bwana, hakuna mtu anayejua kwamba sisi tumekuchukua wewe, basi tukufungue ukimbie. Asema hapana, nimemkimbia Hajjaji mpaka nimeogopa, nimemwona haya Mwenyezi Mungu, nipelekeni lile ambalo Mwenyezi Mungu amelipanga liwe basi litakuwa. Kisha akaambia, sema kweli mimi ni lazima leo, mimi sio kama nitakwenda kupata msamaha wala nini, mimi naona nitakwenda kufa. Akaambia kwa nini? Sema tulikuwa watu watatu sisi, kila mmoja aliomba dua, kila mmoja alipoomba dua aliomba dua mpaka akasikia ladha, akatafuta lile jambo zito analotaka kwa Mwenyezi Mungu. Kipindi unaposikia ladha, Mwenyezi Mungu anapofungulia ladha katika dua, tafuta ile jambo ambalo ni muhimu umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja aliomba afe shahidi, kwa sababu mtu kufa shahidi ni moja katika kupata daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama katika pepo. Kwa alio wenzangu waliomba kufa shahidi, na mimi pia niliomba kufa shahidi, wenzangu wameshakufa, amebaki mimi tu, naona leo nitakwenda kufa. Kwa hiyo kama ni wasia wake akatoa kabisa, kama ni mazungumzo akazungumza kabisa, kisha akapelekwa. Alipofika kwa Hajjaj bin Yusuf Thaqafi akaanza kumhoji maswali, akamwambia man anta, wewe ni nani? Kama vile hamjui. Akamuuliza kikebei hasa, akamwambia ana Said bin Jubeir. Akamwambia hapana, anta Shaqiyu, Shaqiyu ibn Kusair, sio Said bin Jubeir. Yani Said bin Jubeir maana kama mimi ni kwamba ni mtu mwema. Said maana ni mtu kuwa kitu kuwa kizuri, kama qala Allah Ta'ala faminhum shaqiyun wa sa'id, wengine watakuwa ni wema, wengine ni waovu. Kwa hiyo yeye akachukua jina la Saidi akalifanya kwamba ni shaqi, ambaye bala anta shaqi, wewe sio Saidi. Kama ingekuwa ni Saidi usingefanya uliyofanya. Akamwambia ummi kanat a'rafu bismi mink, mama yangu kuwa jua zaidi jina langu kuliko wewe. Hiwari iliyopita, hiwaru baina Said bin Jubeir na Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Hii ni sehemu nzuri kabisa ambayo kuonyesha wanawachuoni namna gani walivyokuwa na mabda ya kuweza kushika dini mpaka katika hali ya mwisho. Hakukengeuka kwamba pamoja kwamba aona kwamba Hajjaj ilikuwa damu yeye kama vile kuwa nzito. Akamwambia wewe bwana sio Said, wewe ni Shaqi. Kisha akaanza kumuuliza unasemaje kuhusu Muhammad? Akamwambia Mtume Muhammad ni mtume wa uongofu, ametumwa kwa Mwenyezi Mungu rahmatan lil alamin. Unasemaje kuhusu makhalifa wote? Akaanza kuwataja kwamba ni mbora kadha kadha. Kisha akamwambia wasemaje kuhusu Ali bin Abi Talib? Asema Ali bin Abi Talib ni katika kola Mtume sana, ni mmoja katika makhalifa bora. Kisha akampeleka sehemu anayoitaka. Unasemaje kuhusu Abdul Malik bin Marwan? Unasemaje? Akasema elimu hiyo kwa Mwenyezi Mungu, kumjua nani mwema nani ambaye ni muovu. Anamwambia hapana, wewe wajua. Ataka kumchokoza mpaka afike katika nukta ambayo kwamba ataje ili ni sababu ya kuweza kumuua. Hajjaj bin Yusuf Thaqafi katika hiwari iliyopita ndefu ya Said bin Jubeir na yeye, mwisho wa yote ilibidi kwamba atake kumuua sasa. Hata ashaamrisha apelekwe Yusuf, yani Said bin Jubeir kwenda kuuliwa. Said akatabasam, fatabassama Said bin Jubeir rahimahullah. Akaambiwa cheka cheka nini wewe? Asema kinachonichekesha ni hilmullahi alaika, upole wa Mwenyezi Mungu, subra ya Mwenyezi Mungu kwako, alafu na mambo unayoyafanya. Mwenyezi Mungu ana subra sana. Yaani mambo unayofanya ni mazito, ilikuwa sio mtu wa kubaki wewe. Lakini Mwenyezi Mungu ni mpole sana, na Mwenyezi Mungu ana subra sana. Kinacho nifanya nicheke ni hulmullahi alaika wa jur'atuka ala Allah, upole wa Mwenyezi Mungu kwako na ule ufedhuli mkubwa uliokuwa nao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali kuna mambo yalifanyika mpaka zikaletwa ala za musika, za muziki, akapigiwa, ikawa watu wacheka, yeye ambaye kwa nini asema nyoyo zinatofautiana.
Mimi yeye alinifurahishi, wewe kwako la kufurahisha. Mwisho wa yote Hajjaj bin Yusuf mambo yaliyopita akabidi akasirike pale, akamchukua akamwambia mchukueni mumlaze, mmuue, mchinje. Akaleta siyafu akajielekeza kibla, akasema wajjahtu wajhi alladhi fatara as-samawati wal ard, kwamba nimeelekeza uso wangu kwa yule ambaye ameumba mbingu na ardhi, ambaye muelekezeni ila ghairi alqibla, muelekezeni upande ambao sio wa kibla. Akasema walillahi almashriq wal maghrib fa aina tuwallu fathamma wajhullah, Mwenyezi Mungu mashariki yuko, magharibi yuko, mkielekeza mashariki mkielekeza magharibi yote ni sawa mbele ya Mwenyezi Mungu, wote Mwenyezi Mungu yuko. Utaka kuelekea fathamma wajhullah, amepata radhi za Mwenyezi Mungu huko. Ambia mwelekezeni chini, si mwelekezeni mashariki wala mwelekezeni kifudifudi hivi mumchinje. Faqala minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kwa huo mchanga tumekuumbeni na kwa huo mchanga tutakutoeni, alafu tutaweza kukuhisabuni kwa mambo ambayo mmeweza kuyafanya. Said bin Jubeer akaomba dua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu usimsaliti baada ya kifo changu Mwenyezi Mungu kufa mtu mwingine, kuwa mtu mwingine, hiyo ni mtu wa mwisho Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu nakuomba akaomba dua nzito pale Said bin Jubeer. Tutasema katika vifo ambayo kwamba Hajaji watu waliowaua ambao hawasahau ni Said bin Jubeer, bali kwa akifanya hivi ilikuwa akimjia asema mali wali Said bin Jubeer, mmemfanya nini mimi? Na baada muda si mrefu Hajaji akapata na maradhi mazito ambayo yalishinda atiba, ikawa ni mwisho wa maisha yake. Na wanasema kwamba Hajaji aliua masahaba wingi, moja wapo ni Abdullah bin Zubair. Alipoenda kuipiga Makka na manjaniki mpaka akaja akamuua Abdullah bin Zubair, akaja akamtundika juu. Sasa tutakuja kuelezea kwenye kisa chake cha huyu Hajaji namna gani mambo alivyofanya. Said bin Jubeer akawa anasema nikawa watu wa tarehe, inawezekana ni mtu wa mwisho aliouliwa na Hajjaji, kwa sababu aliomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuomba kwamba usimsaliti tena mtu mwingine baada ya kifo changu. Na yeye alichukua muda mrefu sana mpaka akawa na wasiwasi. Damu ilipokuja ikaangaliwa, alimwaga damu nyingi sana Said bin Jubeer, mpaka walipokuja kuuliza ilikuwaje, mbona huyu alichukua muda mrefu kufa, ana nini? Asema huyu mtu ulimuua na bado roho yake bado ilikuwa anayo. Hajjaj bin Yusuf Thaqafi alijuta kumuua Said bin Jubeer kwa vituko ilikuwa anavyoonyeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka ilikuwa akikaa sasa inaweza kama uko usingizi na anashtuka sema mali wali Said bin Jubeer, mali wali Said bin Jubeer. Tukiangalia ndani ya mafunzo ya Uislamu, hakuna mtu huyu ni mtumwa nimdhalilishe, hakuna mtu huyu ni mtumwa kwamba mimi kwamba itakuwa hana nafasi kwangu nimuue. Unaweza ukamuua ikawa ana nafasi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko wewe ambaye wasema ni huru au ni muungwana. Mtumwa akawa na nafasi kubwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia walipita masahaba wengi, kino Bilali, kino nani, kino Salman al-Farisi, ambao watu walikuwa mpaka Salman al-Farisi aliuzwa akawa mtumwa, lakini mwisho wa yote akapata cheo kikubwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni moja katika masahaba wa Mtume, bali ni moja katika masahaba wa peponi kama tulivyozungumza alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubay'unaka tahta ash-shajara, Mwenyezi Mungu amewaridhia waumini wote ambao walimfanyia bai'a Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam chini ya mti. Kwa leo ndugu yangu mshahidi, ndani ya kisa hichi kuna faida ambazo tunazitoa. Faida pamoja kwamba wakati umetukimbia sana, lakini nizikimbilie faida ambazo naona kwamba tunaweza kuzitoa kwa haraka haraka kwenye kisa cha Said bin Jubeer. Kifo, watu wote wanakufa, lakini mamatu rijal, vifo vya watu wakubwa, wanakufa kwa ajili ya Allah, wanakufa kwa ajili ya Allah, na hapendi kupoteza wala hatetemeki wala haogopi ikiwa kwamba yupo katika msimamo wa sawa. Anatamka maneno haya, bali matamshi yake ukimwangalia Said bin Jubeer mwanzo mpaka mwisho alikuwa akitumia aya, hasa alipojua kwamba tayari kwamba ashakufa. Tena alimwambia, kuna kipindi alimwambia kwamba je, nikusamee au ukasema kama nikusamee msamaha huo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sio wewe, wewe huwezi kumsamehe, wewe huwezi kuniua. Ukifanya hivyo utakuwa wapitisha kwa Mwenyezi Mungu, tayari ashapanga, lakini huwezi kuniua wewe, na wewe pia huwezi kunisamehe. Msamaha utakuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii inatupa picha kabisa kwamba wanachuoni namna gani walivyokuwa na mabda ya thabati.
Walivyokuwa kushikamana na dini. Utashangaa leo kitu fulani mtu akwambia dharura, jambo fulani mtu dharura, mtu aingie kwenye masuala ya riba, kwenye masuala ya haramu kwa sababu ya dharura. Dharura ni dharura vipi ambayo haikutambulika na watu wema? Ni dharura gani ambayo haikuonekana na watu wema ambao umeiona wewe? Mtu kwa tayari saa nyingine afe, bali kuna mambo mengine kama ni ungekimbia mpaka wapi, lakini kwamba nimekimbia mpaka namuona haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimemkimbia Hajaji mpaka namuona haya Mwenyezi Mungu. Wale ndugu yangu mshahidi, kuna faida nyingi ambazo tutakiwa tuchukue kwenye mafunzo ya visa hivi. Laqad kana fi qasasihim ibra, kulikuwa katika visa vyao kulikuwa na mazingatio. Kwa nini? Kwa mtu ambaye anaweza kuzingatia. Nimefikia mwisho wa kipindi changu, nikuage tu nikwambie tutakutana kwenye kipindi kijacho. Wa ila liqa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بحمد الله نبدأ في المقال، وذكر الله في كل انفعال، فذكر الله يجلو كل هم عن القلب السليم على التوالي. بحمد الله نبدأ في المقال، وذكر الله في كل انفعال، فذكر الله يجلو كل هم عن القلب السليم على التوالي.